Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? E bana, karibu na asante wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako jipya kabisa la kuweza kujipatia taarifa za kimichezo ambazo zinajiri katika ardhi ya Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa soka na unafahamu kabisa story kubwa ambayo inaweza kumake headline ni story kubwa kabisa. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka ya kwamba utakuwa ukiendelea kuweza kupitwa na taarifa zetu za moto kweli kweli za ndani, zile ambazo zinajiri sasa hivi na ndo story kubwa kabisa. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu, utakuwa wa kwanza kabisa. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele ni kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, na bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo na ndugu jamaa na marafiki mkiweza kuenjoy. E bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment. Taarifa hii wewe umeweza kuipokeaje na maoni yako ni yapi? Yote unaweza kuyaacha hapo kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia tukiweza kujadili masuala kadhaa kuhusiana na jambo hili ambalo tunakwenda kulizungumza kwa wakati huu. E bana, karibu. E bana, unafahamu story kubwa sasa hivi Tanzania hapa, najua bado usajili haujaanza, lakini story kubwa ni kuhusiana na issue ya mshambuliaji wa klabu ya Simba Sport Club. Hapa nazungumzia Kibu Denis, na unafahamu ya kwamba kwa siku ya jana mpaka leo story imezidi kuwa ni kubwa zaidi, huku mambo yakizidi kumwelemea. Hapa nazungumzia mshambuliaji huyo Kibu Denis, huku watu wakijadili masuala makubwa zaidi juu ya Kibu Denis, huku klabu ya Young African wao ndo wanaonesha kwamba wakimtia jeuri mchezaji huyo ambaye anaonekana kuweza kutakwa na klabu hiyo, ambapo inavyoelezwa kwamba ni kwa mujibu wa kocha Miguel Gamondi akisema kwamba ni mtu makini, ni mtu wa maana kabisa na ni mtu ambaye wanastahili kuwa naye kwenye kikosi, kwani wana imani ya kwamba upambanaji wake, nguvu na hali ile ambayo iko nayo Kibu D wakati wa mchezo ndio kitu ambacho anachokihitaji. Ukitizama kikosi cha klabu ya Young African akiangalii sana majina, bali kinaangalia upambanaji wa mtu binafsi. Ukiweza kushuhudia ukiangalia hata mwenyewe unaona watu kama kina Dickson Job, Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, watu kama kina Pacome, Stephane Aziz Ki, watu wa kujitoa kweli kweli na wengine kadhaa ambao wapo katika kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo basi Yanga wanakuambia kwamba wanamuhitaji kwa udi na uvumba, na ndiyo maana wameweka mkwanja mrefu zaidi ambao umeweza kumtia jeuri. Hapa nazungumzia Kibu Denis, na mpaka sasa haelewani na klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba, huku ikidaiwa ya kwamba amekuwa akiwakwepa huku na kule, akiingilia huku tokea huku, akitaka ya kwamba mpaka sasa hivi Simba hawajajua lengo lake ni nini, ni kutaka kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ama lengo lake ni kwenda kule sehemu ambako ana imani ya kwamba atakwenda kupata malisho mazuri ambayo yatamfanya kuweza kuongeza kibunda zaidi. Sasa unaambiwa issue ya Kibu Denis na klabu yake iko hivi. Mwanzoni Kibu alipewa ofa na Simba ya kulipwa milioni 8 mshahara kwa mwezi na ada ya usajili milioni 180 ambazo aliambiwa zitalipwa kwa awamu tatu, kitu ambacho wasimamizi wa Kibu walikataa. Baada ya ofa hiyo kukataliwa, Simba walienda na ofa ya pili ya mshahara wa milioni 10 na ada ya usajili ya milioni 200 ambapo aliambiwa atalipwa kwa awamu mbili. Ofa ambayo yeye Kibu alikubali kusaini mkataba huo. Meneja wake na kaka yake ndio walikataa, wasubiri kwanza. Baada ya muda kwenda huku akiwa muda wa mkataba wake ukikaribia mwishoni, Kibu alipokea ofa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania, ofa ambazo zilikuwa bora kuliko ya Simba. Baada ya Simba kujua hivyo, ilimpa ofa ya tatu ya milioni 12 mshahara kwa mwezi na milioni 300 kama sehemu ya ada ya usajili. Sasa ofa hiyo ya tatu ya Simba, Kibu alikubali kila kitu na akawa tayari kusaini mkataba mpya.
Kinachosumbua kwa sasa ni kuhusu milioni 300 kulipwa kwa awamu ngapi. Simba wamemwambia wamlipe kwa awamu mbili, huku yeye akihitaji alipe kwa awamu moja. Ndio mvutano ulipo na ndipo shida ilipoweza kuanzia mpaka hapo ambapo tumeweza kufikia hii leo. Kibu Denis anaonekana kama ni mjeuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kibu anaonekana kwa sasa ameota mbawa. Kibu anaonekana kwa sasa ndiye mchezaji ambaye anataka kuweza kulipwa kuliko wachezaji wengine, na ndipo hapo Kibu anaonekana sasa hivi hana hutu. Kibu anaonekana hana fadhila kutokana na klabu ya Simba Sports Club kuweza kumsaidia kuweza kupata pasipoti yake na kutumbulika kama raia wa Tanzania. Kibu sasa anaonekana nidhamu yake imeweza kushuka. Sasa pia klabu ya Yanga baada ya kuona Kibu bado hajasaini Simba, wamewasiliana naye na meneja wa Kibu na kupeleka ofa ya mshahara wa milioni 15. Nilikwambia mambo yanazidi kuongezeka pindi ambapo ukisubiri ya kwamba uweze kumsubiri mwali mpaka atakapo ambapo mambo yako atakuwa vizuri ndio uweze kumchukua. Watu wanampigia hesabu pale pale ambapo walipo, wanapeleka posa na kuchukua mahali na mtoto kuondoka naye. Sasa Kibu baada ya kuweza kupelekewa ofa hiyo ya shilingi milioni 15 kwa mwezi na ada ya shilingi milioni 350 kwa masharti ya kulipwa milioni 200 awamu ya kwanza na milioni 150 awamu ya pili ili asaini mkataba wa miaka miwili. Wewe ni nani kama sio Kibu ambaye umetokea katika maisha ambayo ya chini kabisa, maisha ambayo utambuliki kama raia wa Tanzania. Leo hii Yanga wanakuwekea zaidi ya shilingi milioni 350 huku akiweza kukulipa awamu ya kwanza milioni 200, awamu ya pili wanakupa 150 huku ukipokea mshahara wa milioni 15 kwa mwezi. Wewe ni nani kama sio Kibu ukatae ofa hii? Bado Kibu na meneja wake hawajaamua chochote kuhusu ofa ya Yanga, ila mchezaji huyo amemwambia meneja wake na kaka yake kuwa anaipa nafasi kubwa Simba ya kusaini mkataba mpya wa miaka miwili iwapo Simba watakubali kumlipa ada ya usajili kwa awamu moja. Yani anachokitaka club, anachokitaka hapa nazungumzia Kibu Denis, yeye anachokitaka, anataka alipo shilingi milioni 600 kama 300 ya kwanza na 300 ya pili ili iweze kukamilika 600. Lakini kama Simba wa Kigoma yupo tayari kuweza kuchukua milioni 350 ambao ameweza kuitoa klabu ya Young African. Kwa hiyo issue ni kubwa kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ni moto, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi yenyewe ikionyesha kwamba haipo tayari kufanya jambo hilo kwa mzawa kama Kibu Denis kuweza kutoa kitita cha pesa hicho. Ikumbuka kwamba mpaka msimu huu katika NBC Kibu Denis ana bao moja tu ambao aliweza kulifunga huku akiwa na assist 3 ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kimataifa ana bao moja, pia ana assist 3. Kwa hiyo utaweza kushuhudia, je, anastahili kuweza kulipwa milioni 600 na Simba ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka Simba zitakuwa zinasema vipi.